Kwa majina anaitwa Mahona Luhende, ni shabiki wa Yanga kutoka hapa Igunga. Bwana, kwa msimu huu bwana, kuanzia mwanzo wa msimu, kuanzia ngao, ligi, FA kama hivi tunaona na mambo ya kimataifa huko kombe la shirikisho. Naona bwana Yanga mwaka huu ameamua kutupa raha. Tukianza kwenye ngao tulimpiga mtani. Tumekuja kwenye ligi mtani mpaka sasa hivi hana chochote.
Mmeliwasha yani.
Tumeliwasha, yani sasa hivi ndio tumeliwasha.
Show show.
Show show. Pia kwenye FA hapa tunaenda fainali. Yule Azam tushamzoea. Miaka yani hapa katikati Msimu huu Azam yani ametubahatisha kutufunga funga tu, lakini sio kuchukua pointi tatu wala kutushinda.
Mtampiga yani. Kwa mnashinda
Kwa mechi ya fainali Tanga kule, mimi nitakuwa wa kwanza kufika kule Tanga kwa ajili ya kupokea kombe letu hili la Azam Federation Cup. Baada ya hapo nafikiri itakuwa ni kombe la pili kulichukua. Tukishachukua kwanza la shirikisho kule, tunarudi kumalizia hili ambao tumetangulia Tanga kule.
Shirikisho unachukua shirikisho lipi?
Mashirikisho
lipi shirikisho? Unasindikiza tu.
Mashirikisho tunachukua mawili. Shirikisho tunaanza kwanza lile la tarehe 28 Jumamosi, tarehe 28 ni Jumamosi au Jumapili. Tunalibeba, tunapiga kwanza hapa uwezo upo, uwezo wa
uwezo kwanza, lakini
Ongea yako tu wenyewe una wasiwasi shirikisho. Hebu itamke shirikisho. Itamke shirikisho. Itamke shirikisho.
Anasema tamka shirikisho kama una uwezo.
Sasa shirikisho sisi ndio kwetu kule. Mwaka huu yani Tanzania.
Kwenu Tanzania. Kwenu ya.
Si ndio kwenye shirikisho?
Shirikisho.
Anasema kwenu wapi?
Yani kwa mara ya kwanza, hii yani Tanzania huku.
Kwa mara ya kwanza. Kwa Yanga au
fainali?
Kwa Yanga
na kuchukua kombe.
Yanga
kwa mara ya kwanza.
Wewe unasikia? Kaulize wazee wako wanajua.
Umesha kuchukua lipi?
93.
93 umebeba.
Finali
sisi nataka kombe. Yaani finali sisi hatutaki.
Usiseme kombe kama Tanzania, sema kwa Yanga sisi ndio mafanikio yetu kufika finali.
Mshikaji anasema hivi, wape salamu zao.
Sasa yani Kwamba kwa mara ya kwanza tunaandika historia.
Simba Blaza.
Kwa East Africa sisi ndio tutakuwa wa kwanza kubeba kombe la kafu. Japo anasema ni shirikisho dogo, wenyewe wameshindwa hata walipokuwa wanasema pakubwa wameshindwa.
Hebu tupe usipitisho kwamba hivi nani yani mnabeba, hebu tupe usipitisho.
Sisi kwa kikosi chetu kwanza kinaeleweka. Kikosi nikikitaja hapa wale Waarabu kule wanajua wataogopa. Kwa hiyo watakachokutana nacho ndio hicho hicho.
Kama kipi sasa yani
sisi kikubwa
tunabeba, kuna kigezo 1 2 3.
Kwanza kikosi cha kwanza kiko vizuri.
Kikosi cha kwanza namba 8 inacheza nani first 11 ya Yanga? Kama unaijua Yanga.
Yani kikosi
wewe unaijua Yanga yako. Namba 8 ya Yanga first 11 inacheza nani?
Yani sisi anacheza yoyote. Viungo tunao wengi.
Hata Hata wewe unacheza.
yoyote. Si unaona kwa mfano leo sababu ya Mauya
hata wewe unacheza.
Mambo vipi? Habari zenu bana. Kwa jina naitwa Magere Chacha, ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Huyu jamaa aliyesema namba 8 wa Yanga ameondoka, na muomba arudi aje niongelee vizuri ili muelezee. Yes, come here.
Kiingereza mimi sijui.
Tuongee Kiswahili tu.
Unaposema come here kwanza unanitisha.
Karibu karibu. Karibu.
Wewe Yanga.
Mimi Yanga.
Unajua Yanga vizuri?
Ni vizuri tu.
Kabisa.
Ndio.
Okay. Shirikisho unacheza finali wapi? Nani tarehe ngapi? Unacheza
Tarehe 28.
Unachezea wapi?
Uwanja wa Taifa.
Kwa Mkapa.
Uwanja wa Mkapa ya.
Okay. Una uhakika kwamba utamfunga nani? Unacheza naye unamjua?
Naye cheza naye. Ndio namfahamu.
Anaitwa nani?
SM Arija.
Ah.
Yeah.
Una uhakika utamfunga?
Namfunga tena zaidi ya goli 2.
Zaidi?
Ya goli 2.
Ya goli 2.
Vigezo kwa sababu kikosi changu kiko imara. Kikosi cha Yanga ni timu kubwa kwa sasa hivi.
Okay.
Nchi nzima inaitambua na Afrika nzima inaitambua.
Wanaita utopolo lakini.
Sawa, kwako wewe ni utopolo.
Tuache mambo utopolo. Una msimu mzuri. Mimi sikatai. Lakini huwezi kuchukua kombe mtani.
Kwa nini nisichukue mtani?
Unasindikiza. Kama mimi nilivyokomea 93.
Wewe sawa, unajua msimu huu umeambulia medali za kombe la nani? Ambazo medali hizo zinatoka Bukujero tu.
Hata ukitaka tuongelee huko mimi nitaongea klabu bingwa.
Kupata simulizi hizi, subscribe Shagilly TV kisha alama ya kengele. Asante.